Vipi? Mbona hai hai? Peku peku hivi.
Dalali, wakati natoka chooni nilivyoangalia hivi nikaona shimo kubwa mbele ya macho yangu, tena shimo ndefu, alafu baada ya muda likapotea. Yaani huu mguu unauona hapa, nimetoka huko mbio mbio mimi mwenyewe namtafuta mganga alipo Oh.
kwa macho yako.
Dalali, tafadhali naomba mtoe yule Zigambe nyumbani kwangu basi. Kwa nini sisi tunateseka hivi? Nahisi ananidharau kwa sababu mimi mtoto wa kike. Basi pambana naye wewe kwa sababu ni wa kiume.
Unajua yule jamaa anatusumbua sana yule. Zi nini?
Zigambe.
Zigambe. Alafu yule mtoto mdogo sana, tumemwangalia tu yule. Sasa anakoelekea nitamfundisha kutambaa. Maana anaruka tu. Huyo hajafundishwa kutambaa huyo. Nitamfundisha kutambaa. Nitamfundisha, kuna kitu nitamfanya hata amini. Hamtaamini, mimi nawaambia.
Yaani kwa kweli angalia tu jinsi ya kufanya. Maana mimi nimeshachoka.
Unaenda kwa mganga?
Eh.
Unaenda kwa mganga?
Ndiyo.
Sasa wewe nenda. Mimi kuna kitu nitamfanya. Nenda kwa mganga kafanya unachofanya, lakini mimi nitakuja kwa namna yangu. Huyo mtoto mdogo sana. Unajua mimi namwangalia tu yule. Namwangalia tu yule. Kuna kitu nitamfanya hata kuja kuamini maisha yake. Mama mwenye nyumba, wewe nenda.
Sawa. Mimi nenda zangu kumtafuta mganga.
Sawa, nenda. Nenda mama mwenye nyumba. Nitamfanya kitu ambacho hatakuja kuamini maishani mwangu. Nenda.
Sawa, wewe utaangalia jinsi gani utapambana naye.
Haina noma. Anajifanya nani huyu? Kwani takine mwenu huyu? Mbona anasumbua sana huyu? Akumwita shikoro mwenu huyu. Na kumwita shikoro mwenu huyu ataliba maisha gakwe pia. Anafanya mimi naishi mjini hapa kwa shida. Natafuta pesa kwa shida mimi. Napeleka watu wanarudi, napeleka watu wanaondoka. Sasa mimi naonekana ni mtu wa ajabu, mtu wa ovyo. Sasa we mzee, utababa haki ya nani? Takuja nifanye kitu.
Mganga, mganga, sio huku, huku. Ni huku.
Sasa unanipanga eh? Ngoja kwanza nikae chini sasa. Nianze kukagua mazingira. Ngoja sasa nijipange. Hivi kuna juisi huko?
Sasa mganga, juisi wewe ya nini?
Si juisi ya mkwaju.
Mganga, fanya kazi yako kwanza. Mimi mpaka nimekimbia kukutoa huko, tayari tatizo lishanikuta.
Kwani limetokea tokeaje? Kwa sababu uliponifuata maeneo ulinikuta nimepoza. Sasa kwani hii nyumba yako namba ngapi?
Namba ile pale mganga, nyumba namba 7, wewe uoni?
Sasa mbona kuna namba 7 na 30? Hapo ndo ulipokosea. Hilo ndo tatizo la kwanza hili. Sijui kama nielewa.
Eh.
Mimi ndo naongea. Godosa mgodosile mgodorumba mgodorumba. Na hii ndio ilikuwa ache?
Wakati natoka chooni, nilivyotoka hapa nikaona hapa shimo kubwa limetokea, yani ndefu kwa kweli, nikaacha ndo nikakimbilia huko kwako.
Sasa kama uliona shimo, kwa nini usifukie?
Sasa mganga, shimo limetokea ghafla, mimi nimeogopa na mpaka hapa nilipo ninaogopa, yani nina wasiwasi.
Imekwisha hii. Sasa cha kufanya na hizi iko kiatu cha kwanza na kiatu cha pili, hiki ni kiatu cha nani?
Mimi.
Viatu vyako hivi.
Eh.
Ulikimbia peko peko mpaka kule.
Ndiyo, sina niona.
Hebu vaa kwanza nivione kwanza.
Nataka kujua kwamba mimi nina mizuka ya boro. Boro yangu kubwa la kihindi sasa nimeshavimba. Vimekukaa kabisa sasa. Sasa mbona vimekukaa? Vimekukaa na ukiangalia hivi viatu sio vya kuvaliwa na kijora hivi. Ungepata hapo blouse na singlet hapo.
Hivi mganga, iko kitu unachokifanya ndo tiba au ni nini yani? Mbona mimi nashindwa kukuelewa?
Dawa yake ni kuchukua mchanga. Nikichukua mchanga naenda kufuata vifaa vyangu, tunakuja kutengeneza jamu.
Ha. Sawa basi fanya hivyo. Vipi tena mganga?
Mganga babako. Nakuja.
Mganga, sasa unaenda wapi?
Sio kwema kabisa. Sasa nidegerekage. Nenda kwa yule mzee. Aise, kuna vitu vyangu haviendi sawa. Nataka nitumie mzigo. Baba, kuna mtu ananisumbua sana. Yaani ananisumbua sana. Sasa mimi kazi zangu haziwezi kufeli kwa sababu ya mtu mmoja. Yule yule nilokusimulia ile siku, nimekusimulia kila kitu. Huyo huyo. Sasa siwezi kuvumilia hiyo hali, mimi siwezi. Hivyo hivyo alivyosema tumfanye, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo. Na mimi nataka hivyo hivyo, hivyo hivyo. Sawa, aliniambia nipate tu mtu wa kwenda pale, akishaenda atampa kila kitu. Ndio tabu yashiraga lolo, yashiraga wangwise. Yengika, yashiraga baba, yashiraga. Ehe. Ndio tabu. Aya nahene, nahene wamayo. Aya sawa. Kwani sasa watu wasiishi sasa hapa duniani? Maana tunafatana fatana kila sehemu. Kila napoenda we upo. Nikienda huku upo. Faza. Tumechoka haya maisha ya hivi hivi. Kunyanyasana hivi tumechoka brother. Kule tukoyana wa mayo.
Dalali. Dalali. Mbona kama unakosa confidence? Unashindwa kuwa mwanaume lijali. Na kuona unatumia usajili wa Ndondo Cup. Unaanza kusafirisha jina langu lifike sasa kwenye milima ya kule Usukumani. Labda nikwambie tu jambo moja. Nahisi nilichokufanya na niliyokuambia umeshindwa kuyaelewa. Na nimekusikia umeongea na kale kadada nywele mbili kanakomiliki kale kanyumba, umesema unataka kunifanya. Sawa. Usichokijua dalali wangu, nataka sana kufanywa. Sasa nifanye ili nione uwezo wako wa Kisukuma. Nifanye. Sasa nifanye, na kama utashindwa kunifanya, mimi na wewe itabidi tufanyane dalali wangu.